Tulijua Makabe ni lazima hawatofika popote pale.
We.
Sisi tunajua udhaifu wao wale majamaa wana nini. Mchezaji wao ni mmoja tu, Lubenga. Na Lubenga sasa hivi hapa tutamchukua kwa sababu timu yao ni mbovu. Kiingilio ni tumbo lako tu. Huo umetumia Westdent kwa sababu usafishe minyoo. Maana kutakuliwa hapa ugali, wali, nyama. We mwenyewe tuliza kwanza tumbo lako uje we ufike.
Nitafika
Kwa majina mimi naitwa Mbosso Khan. Kwa majina mtaani naitwa Mr. Mchawi ni Pesa. Jina la WhatsApp naitwa Nembo la Mtaa.
kwenye fomu.
Kwenye fomu. Blaza ni siri yangu. Naogopa sana dunia.
Usije ukarogwa.
Blaza 2005.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hi guys, mabibi na mabwana, huu hali gani mtazamaji wa Sadi TV? Mimi ni Chazi Msambia, nipo na kaka mkubwa Mbosso, shabiki kindakindaki wa timu ya Alliance, lakini pia ana cheo ndani ile bodi ya Alliance pale. Kwa hiyo leo tunataka tuzungumze naye, watueleze kuhusiana na Alliance Day. Wamejipangaje? Itakuwa vipi tofauti na sherehe zingine za baadhi ya timu zingine ambazo tunakwenda kuzishuhudia hapa kwenye kempu yetu. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Safi.
Mambo anasemaje?
Salama blaza.
Jitambulishe kiufasaha
Kwa majina mimi naitwa Mbosso Khan. Kwa majina mtaani naitwa Mr. Mchawi ni Pesa. Jina la WhatsApp naitwa Nembo la Mtaa.
kwenye fomu.
Kwenye fomu. Blaza ni siri yangu. Naogopa sana dunia.
Usije ukarogwa.
Blaza 2005. Siogopi, lakini nakuja kuangalia mazingira yangu. Sasa hivi tushavuka, tumeacha 24, tumeingia 20 na ngapi?
25.
Sasa
Haya bwana, okay, mashabiki wengi ambao wapo nje na ndani ya kempu walitaka kujua vipi sherehe ya Alliance vilishia pale tu baada ya nyinyi kuchukua ubingwa au kuna vitu vingine ambavyo vinavyofuata?
ya amna, hii sherehe bado haijamalizika na kuna vitu tunavifuata, lakini sherehe yetu itakuwa tarehe 12 kutakuwa Alliance Day kama kawaida. Kwa hiyo
Kwa hiyo Alliance Day mnakuja kuifanya baada ya kuchukua ubingwa.
yani Alliance Day ni lazima tuifanye hivyo kwa sababu tulitafuta sana ushindi kwa miaka nyingi sana, au kwa ligi nyingi ambazo tuliperform, lakini Mungu alitusaidia tulichukua kombe ya Tuze World. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya timu zingine hazijaridhishwa na yale matokeo kwamba golikipa walimpushi ndio kapata bao na hivyo kusababisha ushindi wenu kupakwa tope. Vipi wewe nafasi wewe unazungumzaje wewe kama vile shabiki?
Yeah, kuhusiana na hilo blaza, kama Wabembe walivyokuwa wanazungumza, kuna maneno yao Wabembe waka wanakuwa wanasema luuta lochosanyeke. Yeah. Kwa hiyo ni lazima watu waongee sana, lakini ni goli ambalo lipo fasaha. Yaani tumechukua ushindi bila tatizo yoyote. Maana sisi tulipambania kombe letu blaza. Tulimchapa maana kali pale. Tukamchapa DE. Unaona, hadi tukaja kuchukua ushindi. Au ni kama tumeipambania. Watu wengi wanasema sijui wametulea Kasaku TV. Kasaku TV haijafanya chochote kile. Hajatoa support yoyote. Sisi wenyewe tulifanya nguvu yetu na ndio maana tupo na kombe ya Tuze World.
Ndio maana wanasema kwamba kwa sababu Kasako makao makuu yake yanapatikana hapa na moja kwa moja umechukua tena kombe hilo na tunzo nyingi sana ambazo wametunukiwa wachezaji wengi zaidi sana ni wa timu ya Alliance. Hilo sala na lenyewe vipi? Auoni hii ikawa sababu ya wao kusema kwamba mmelelewa?
Blaza, hamna sababu yoyote ile ya kusema eti sisi tumechukua kombe kwa kusema eti tumelelewa, hamna. Kasaku TV ipo ya nyumbani. Kasaku TV sana ligi ngapi?
Tatu.
Tatu, tumechukua moja. Hizo zingine mbili kwa nini hajatulea?
Mlikuwa bado hamjajipanga. Kama
Tulikuwa bado hatujajipanga. Tumejipanga sasa blaza, na ndio maana tumechukua likombe hilo.
kujipanga kuna mambo mengi, kuna kwa kujipanga nafasi, kwa kujipanga kwao.
Usiangalie hivyo blaza. Sisi ni watu ambao tulipambania sana hii kombe, na kombe hii hapa, yaani tulijua tu tutachukua kombe ambayo haijawahi kufika hapa kambini au haijawahi kufika hapa kwenye mkoa wa Kigoma. Kwenye mkoa wa Kigoma ushakiona kombe kama hili la kwetu?
Si vile vya sokoni tu.
Ya sokoni. Kainunua hapo kali yako hata utaipata. Bro, jichanganye. Hey.
Okay, safi sana bwana Mbosso. Mlicharaza timu ya Manakali ambayo ni wapinzani wenu sana hawa. Mkaikokota D1, mkawafunga mdomo. Timu nyingine ipi ambayo mlikuwa mnatamani iingie kwenye 18 zenu?
Yaani blaza, timu ambayo nilikuwa natamani sema toka ameanguka mapema. Ako kadogo ako hapo chini Makabe.
Makabe Asira.
Makabe Asira.
Wewe atawatoa kamasi huyo.
Kauli moja tu blaza.
Kamdogo.
Ah, nisiongee mimi, ongea wewe.
Tatizo kamdogo.
Kamdomo. Tulizeni kamdomo, maana Alliance ni timu ambayo ina mambo makubwa sana. Sana.
Makabe na wenyewe walikuwa wamejipanga vizuri kwenye ligi hii.
Ah, Makabe tulijua kweli amefaulu kutoka kwenye kundi. Lakini tulijua Makabe ni lazima hawatofika popote pale.
We.
Sisi tunajua udhaifu wao wale majamaa wana nini. Mchezaji wao ni mmoja tu, Lubenga. Na Lubenga sasa hivi hapa tutamchukua kwa sababu timu yao ni mbovu.
Amna, unafikiri
Usha kuona Makabe siku moja imefika hata nani nusu finali toka 90. Usha kuiona. Kwa hiyo tuna oya.
toka 90 Makabe ni siku hizi wote walikuwa ilikuwa na ni KLMN yote.
Haya poa, haya kutoka hiyo KLM usha kuona Makabe imeperform hadi imefika nusu finali.
Si ndio hivyo wanaanza sasa kujipanga.
Wanaanza, haya wameanza, wameishia wapi?
Wanafikiri nyinyi ni mara ngapi mnafika huko?
Blaza usitishike na hilo. Haya tumeipambania kombe yetu na ndio maana tupo nayo.
Haya sawa bwana. Kwa hiyo watu wa Makabe mnatafutwa sana kwenye midomo ya timu ya Alliance.
Alliance.
Wanataka watafune kiurahisi tu. Nyie mnasemaje?
Watu hawaelewi. Ni manuva.
Kwani nyie mnasemaje watu wa Makabe Asira? Kwa Mbosso, neno lako la mwisho kwa mashabiki wote wa Alliance ambalo unaweza ukawaeleza kutokana na Alliance Day, jinsi gani mtakavyoshabikia, boda wapeleke mwendo wa kiasi gani kwa sababu kuepuka ajali barabarani, vitu kama hivyo.
Blaza, ninachowaombea mashabiki zetu kama mashabiki ambao wapo Ulaya, ambao wapo hapa Afrika. Tarehe 12 tufike kwa wingi. Tunaifanyia hapa hapa kwenye stage yetu hapa.
Tunisia.
Hapa hapa hivi yani. Kiingilio ni tumbo lako tu. Huo umetumia Westdent kwa sababu usafishe minyoo. Maana yani kutakuliwa hapa ugali, wali, nyama. We mwenyewe tuliza kwanza tumbo lako uje we ufike.
Nitafika. Sasa watoto mtaani watapeleka wale kwenye mashati.
Sasa sio hata kwenye mashati tu blaza, hata kwenye mkokoteni. Hela ipo na tunahitajika. Mzee yupo pale.
Mna hela nyinyi.
Baba Pluto.
Mna hela nyinyi.
Mzee Jeta kimbia blaza.
Mna hela.
Ana hela ule mzee.
Wewe za makaratasi.
Ah, tumepoa tuna baya.
Sio za kuandikiwa kwenye karatasi.
Blaza. Ashakumilika hata milioni 7 ule.
Nani?
Ya kula tu.
Ya bwana.
Tena kwa mwezi.
Imetosha bwana Charles Msome Lengelela, nilikuwa na Mbosso ba
Mbosso kani. Kamdomo. Ah, kamdomo sio Mbosso, kamdomo.
Kamdomo tatizo.
Kamdomo. Ni kamdomo.
Haya bwana, bye bye. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.